Of course mimi naitwa Ali karibu jioni yangu na Dr. Mohamed Hamis tupige na historia namna ambavyo ameona ligi kuu, lakini kubwa zaidi mwendelezo wa timu yake Simba Sports Club, lakini story kubwa ni wachezaji wa Young Africans ambao mikataba yao imekwisha, Pacome Zouzoua pamoja na Daktari Khalid Aucho. Story zimekuwa nyingi sana za Cuba tutazipata hapa. Dokta, tuko vizuri?
Poa, niambie.
Wema kabisa.
Kwema kabisa, nashukuru Mungu.
Mwendelezo wa timu yenu unaizungumziaje? Japokuwa mnapata matokeo mnashinda, mmepoteza mchezo mmoja leo, mlitakiwa mcheze, lakini bahati mbaya JKT wamepata ajali, kwa hiyo mchezo umesogezwa mbele. Mwenendo wa timu yako unaizungumziaje?
Oh, kwanza nitumie nafasi hii kama nikiwa kama msemaji wa Simba VIPA na mdau wa soka nchini na mchambuzi na mshabiki lialia wa klabu ya Simba na mwanachama pia kuwapa pole wenzetu wa JKT Tanzania kwa ajali ambao wamepata kupitia uongozi wao wa jeshi, lakini pia kwa wachezaji wote ambao wamepata majeraha kina John Bocco Rafaeli, kina Hassan Dilunga, yes, kina Said Ndemla. Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi, warejee kwenye majukumu yao ya kila siku, maana yake wapate matibabu haraka na wapone, warikave vizuri. Yes, Mwenyezi Mungu awafanyie kile inawezekana waweze kurejea kwenye majukumu yao ya kila siku. Hilo la kwanza. La pili, leo ilikuwa tuna mechi, kwa bahati mbaya au nzuri imetokea hiyo ajali ambayo Mwenyezi Mungu ndo ameipanga na sisi hatuwezi kuipangua, maana linalopangwa na Mungu maadamu hawezi kulipangua, ina maana hatuwezi kulalamika. Lakini kimsingi Simba, mashabiki, timu, benchi la ufundi na management nzima walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya mchezo wa leo ambao ulikuwa mchezo lazima tupate alama tatu kuendeleza kupigania lesi za ubingwa wa NBC Premier League. So far mpaka dakika hii kwa michezo nane ambayo tumecheza, tumecheza vizuri. Maana yake tumeshinda michezo sita, tumedraw mchezo mmoja dhidi ya Coast 2-2 na tumefungwa mchezo mmoja dhidi ya Young African, mchezo ambao ulituuma sana na mengi yakazungumzika kutokana na aina ya mchezo ambao ulivyokuwa. Ukiangalia overall analysis ya michezo yote nane namna ambavyo tumecheza ya away, home, ya away approach, ya away games pamoja na home games, kuna kitu fulani kimeonekana kwamba sasa tuna timu kidogo ya kuturidhisha tofauti na msimu uliopita. Ukiangalia Simba ambayo imetengenezwa kwa nguvu kubwa na zaidi ya robo tatu ya kikosi ni kipya, na kwa muda ambao kocha Fadlu amekaa na kikosi kuanzia pre-season na mpaka dakika hii muda ambao amekaa kwenye kikosi, kuna hope plan unaipata kwamba wao inawezekana msimu huu kama msimu mzuri kwa upande wetu sisi. Kwanza kwa aina ya mechi ambazo tumecheza na matokeo ambayo tumepata, lakini pili aina ya mpira ambao tunaucheza Simba. Tatu, aina ya wachezaji ambao tunao wana quality kubwa, daraja zuri. Leo klabu ya Simba tuna wachezaji kama kina Leonel Ateba mwenye class kubwa, Diba Mavambo ameshaanza kuprove kwamba ni kiungo mzuri sana hapa Tanzania, namna ambavyo anacheza, na juzi umeona kafunga bonge moja la goli ambalo lilitupa assurance ya kupata ushindi wa bao tatu dhidi ya Namungo FC, na yeye ndo akawa man of the match wa mchezo. Ni mchezaji mzuri, lakini wachezaji kama kina Awesu Awesu, kina Kagoma ambao wamepata majeraha bado hawajarecover, kina Hamza Abdrazaki, kina Valentino Agustino Okejepha bado wanakupa matumaini kwamba leo Simba ina kikosi kipana ambacho kinatumainiwa, tofauti na msimu uliopita. Simba ilikuwa ikianza first 11 nje, kulikuwa na wachezaji wachache sana ambao wakiingia hawezi kubadilisha matokeo. Yaani tofauti anayeanza kikosi cha kwanza na anayetoka kunakuwa na tofauti kubwa sana ya daraja, maanake ya ubora. Lakini saa hizi no Awesu, no Agustino Okejepha, labda no Ngoma, no Mohamed Hussein, no problem, timu inapata matokeo vizuri, tofauti na mwaka jana. Hii inakupa picha gani? Inakupa picha nzuri kwamba sasa hivi Simba wana kikosi kipana cha kujivunia, kama wachezaji wazuri madaraja makubwa kama wakina Mohamed Hussein watakaa nje, Jean Charles au watakaa nje, kina Kagoma watakaa nje, kina Hamza watakaa nje, lakini still bado timu inapata matokeo dhidi ya mpinzani mgumu. Maana yake hii timu ina kikosi kipana tofauti na mwaka jana tulivyokuwa. Kwa hiyo niseme tu viongozi wetu wamefanya jambo jema msimu huu, mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo na mwenyekiti wa bodi, lakini pia mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu na bodi yake kwa ujumla wamefanya jitihada kubwa sana, tuwapongeze kwa namna ambavyo wameweza kutukusajilia kikosi kizuri cha wachezaji wazuri wengi ambao wanatupa machaguo ya kutamba kwamba tuanze na nani kwenye kikosi, kwenye timu husika, kwenye mechi husika. Kwa hiyo unakuwa na confidence kwamba hata nikienda kucheza na timu fulani kuna wachezaji ambao wanaweza wakaanza hawa na tukapata matokeo, watikianza hawa tunapata matokeo. Kwa hiyo performance ni nzuri regardless, pamoja na kwamba tupo nafasi ya tatu, wanaongoza ligi Singida Black Stars akifuatiwa na Yanga ambaye ni unbeaten, hajapoteza mchezo hata mmoja, lakini bado inatupa hope kwamba michezo 22 ambayo imebakia ambayo tuseme ni alama 66.
Tunazitafuta kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba tunapata ubingwa wa ligi ambao tumeupania siku nyingi. Unajua tuna miaka 3 tuna ukame, hatujapata kombe la NBC Premier League. Kwa this time around tunahitaji walau tupate kikombe cha NBC Premier League, lakini tuwe mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Haya ndio malengo ambayo sisi tunayo msimu huu.
Kwa namna kikosi chenu mlivyokiona, hiyo nafasi ya kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika mnaiona?
Mimi naiona kwa sababu pia umewasikia mwalimu Fadlu Davids amesema kuna maboresho kidogo atayafanya kwenye dirisha dogo. Ataongeza baadhi ya watu. Kama unajua sasa hivi Elie Mpanzu tayari ameshatua nchini, mchezaji wetu tayari na tunaye mazoezi, anafanya mazoezi kila siku, anajiandaa kwa ajili ya group stage ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini bado mwalimu amesema ataongeza kiungo mshambuliaji, maana yake Said Ten, maana yake bado pia mwalimu amesema ataongeza winga mwingine, maana yake ile swala la Philippe Kizumbi inawezekana pia katua. Lakini upande wa pili umesikia Pacome Zouzoua amekataa kusaini mkataba mpya. Kwa na Simba unasikia wanaanza kumnyepia nyepia waweze kumsainisha kuja ndani ya klabu ya Simba, maana yake ofa ambayo wanaitaka wanaweza wakaitimiza. Lakini pia kuna swala la Faisal Abdallah Toto mpaka dakika hii na Azam ni kizungumkuti. Azam wamemshawishi sana mpaka juzi wameanza kumpost. Umeona mpaka juzi wameanza kumpost. Wanampost mpost yote wanamshawishi, lakini dogo amesema subirini kwanza. Subirini kwanza kwa sababu kuna kitu kinakuja hapo mbele. Kwa hiyo inawezekana msimu ujao kama sio dirisha dogo dirisha kubwa, tukawa wachezaji wote hao tunaowasema wakawepo wote na klabu ya Simba, of which inaweza ikatusaidia kuwa na kikosi bora ambacho kinaweza katoa changamoto chanya huko kwenye CAF competition. Ukiangalia wapinzani wetu watatu tuliopangwa, hiyo timu kutoka Tunisia na hiyo Algeria pamoja na hiyo Bravos kutoka Angola, hawana uzito mkubwa kiasi hicho. Unajua kwa vilabu 16 ambavyo vimeingia kwenye ligi ya mabingwa, kwenye kombe la shirikisho, Simba ni timu ya pili kwa ubora kwenye CAF ranking baada ya Zamalek inafuata klabu ya Simba. Unaelewa? Kwa hiyo hatuna haja ya kuhofia kwa sababu tumeshacheza na majanti wakubwa barani Afrika. Tumeshacheza na National Ahly kuna ubora wake tukaweza kumbiti hapa nyumbani tukafungwa away, tushatoa naye draw hapa tukatoa naye draw kwake. Tushacheza na Wydad Casablanca akatufunga goli moja kwake hapa tukampiga bao mbili. Tumeshacheza na majanti wakubwa wengi zaidi ya hawa ambao tumepanga nao. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogofya au ya kuokopa kuelekea kwenye group stage ya CAF Competition Cup ambayo inaanza tarehe 27 mwezi Novemba, mwezi ujao. Kwa binafsi naiona Simba ikitoboa group hilo na kwenda robo finali, na robo finali ikienda kama tutaongoza kundi, maana yake tutapangwa na mtu wa nafasi ya pili kwenye kundi linalofuata, possibility ya kwenda nusu finali ipo. Tukifika nusu finali, possibility ya kwenda finali ipo. Na ukiwa tunafika finali, maana yake tuna uwezo wa kuchukua ile kombe la shirikisho barani Afrika.
Tumesikia makocha timu zote wakilalamika kuhusiana na ratiba. Tumemsikia David Fadlu, lakini pia tumemsikia Miguel Angel Gamondi. Unasema ratiba imebana sana. Kwako una nini la kuambia makocha? Lakini pia Gamondi amezungumza kuhusiana na issue ya viwanja, amelalamika viwanja sio rafiki.
Gamondi ameambiwa na uongozi wake kwamba aanze na yeye kutengeneza lawama ili awasaidie marefali ambao sisi tunawalalamikia, awasaidie TFF na bodi ya ligi ambao sisi tunawalalamikia. Kwa hiyo ni mpango mkakati ambao Gamondi kaambiwa na viongozi wake kwamba alalamike kama kocha. Alikuwa na uwezo, alikuwa sio matakwa yake ya kulalamika. Kwa hiyo anafanya vile ili kubalance story kwamba Simba tunatoa malalamiko kwa makocha na marefali na bodi ya ligi, na wao Yanga wanatoa malalamiko kwa nani? Kwa the same situation, unaelewa? Kwa hiyo ni mpango mkakati umepangwa. Kwa hiyo sisi tunasemaje? Operation yetu kataa wahuni bado inaendelea. Kataa wahuni kwenye mpira wa miguu, kataa wahuni kwenye bodi ya ligi, kataa wahuni kwenye TFF, kataa wahuni kwenye chama cha waamuzi, yani wale waamuzi wahuni wahuni kama wakina Kayoko ambao hawawezi kuzingatia sheria 17. Operation yetu sisi inaendelea, iko pale pale. Maneno ya Gamondi siwezi kutoa mchezo naye, kile ni kimvuli tu ambacho yeye hasa analalamika nini wakati ushindi anaandaliwa. Matokeo yanaandaliwa, analipwa vizuri dola 12,000 almost milioni 27 kwa mwezi. Gamondi analipwa kila mwezi, amesajili wachezaji wazuri, wanalipwa mishahara mizuri, lakini bado viongozi wake wanamtengenezea matokeo, anapata matokeo. Kwa hiyo analalamika nini?
Viwanja si vibovu.
Viwanja Yanga hata acheze juu ya mawe atashinda tu, kwa sababu tayari falsafa iliyopo na mpango uliopo na Yanga ishinde. Unaelewa? Yaani Yanga akicheza juu ya mawe, unafahamu yale mawe pale Mwanza pale, yale mawe yale Yanga akicheza pale na wakiwa pungufu hata wachezaji wanne. Yaani timu kwa mfano labda Pamba Jiji na wachezaji 11, Yanga wachezaji wanne wacheze juu ya mawe, bado Yanga itashinda kwa sababu Pamba Jiji atafunge bao tano, asiwezi kukubaliwa, refa atakataa. Yanga akifunga bao moja atapewa. Unaelewa? Kwa hiyo Yanga hata acheze hewani kwenye maji bado atakuwa mshindi tu kwa mpango wakati ambao wanao.
Kwa Gamondi issue ya viwanja ni mtego.
Ni mtego huo katengeneza. Yaani tuseme anajikosha, anajikosha. Hamna lolote pale. Yaani anaongea vile ili ionekane kwamba matokeo anayoyapata naye kocha amelalamika. Sio kweli. Goli ya juzi umeliona. Baleke yuko kwenye offside position.
Khalid Aucho anagusa ule mpira kwenda kwa Baleke na score, refa anaweka katikati. Ni mpango kakati kwamba Yanga lazima ashinde kila game. Kwa sasa kwa staili hiyo analalamika nini? Hana haki ya kulalamika. Yaani namshangaa sana. Hao wanamtuma si vipi? Yaani unajua viongozi wa Yanga bwana, basi tuache, lakini kimsingi wao ndio wamwagiza aseme vile ili ionekane kwamba watu tunalalamika, ni Simba wanalalamika na Yanga wanalalamika. Unaelewa vizuri? Kumbe ile danganya toto yani kuwafunika watu macho, unaelewa vizuri? Lakini kiukweli kwamba hawalalamiki, pale wanalalamika wanachekea chooni. Unaelewa vizuri? Lakini uhalisia na ukweli unaojua kwamba Yanga hawezi kushinda kuifunga Simba bila michongo, bila goli la mchongo, na Yanga hawezi kuifunga Simba bila mapambano ya nje ya uwanja, yaani bila mazingira ya kutengeneza nje ya uwanja. Yanga anamfunga Simba ameandaa waandishi waandishi samani waandishi. Yanga anamfunga Simba ameandaa marefari kama kina Kayoko kumpa matokeo. Ndio Yanga anamfunga Simba. Yanga anakuambia ngadu tu ngadu, hana ubora huo. Wapo sio hata Ken Gold pale. Djigui Diarra akafungwa goli imemzunguka, kasimama katikati ya goal line, katikati ya goal line. Mpira umemzunguka Djigui Diarra, ukarudi ndani, refa akamwambia sio goli hiyo wewe. Twende, sio goli. Wewe mwenyewe uliona? Uongo.